Diamond Platnumz jana amejua kucheza na akili za Watanzania, na jana watu wengi sana wameingia boxi, wamejaa kwenye mfumo nikiwemo mimi mwenyewe. Na of course kile ambacho Diamond alikiandika jana Instagram ilikuwa ni rahisi sana kuamini kwamba mwamba kweli yawezekana alikuwa anaumwa serious, lakini kumbe ilikuwa ni mind play ya kuweka tension kwa mashabiki ili waweze kufuatilia kama je atapiga show huko Arusha huku anaumwa ama itakuwaje. Kwa kweli pongezi kwake kwa Diamond kwa mind play aliyoicheza jana. Sasa tuje kwenye show yenyewe. Kama umefuatilia vizuri, Diamond alitengeneza hospitali kwenye stage na kulikuwa kuna reception kama zilivyo hospitali zingine, na kulikuwa pia kuna wodi mbili, theater moja ya operesheni pamoja na maabara moja, ambapo kulikuwa kuna lab personnel pale alikuwa anapima pima kiaina fulani hivi. Pia kulikuwa kuna benchi la wagonjwa ambalo pia kulikuwa kuna wagonjwa pale wanasubiri kumwona daktari, na wengi wao walikuwa ni wazee. Kwa hii seti Diamond amejitahidi sana kwa sababu amejaribu kidogo kufanya uhalisia kulinganisha na seti zingine ambazo zimepita. Sasa kwa upande wa pale reception kulikuwa hakuna shida, na ward namba 1 pale kulikuwa kuna mgonjwa pale amelazwa mahututi, Ricardo Momo, na kuna nesi pale alikuwepo anamhudumia safi kabisa, kulikuwa hakuna shida. Ward namba 2 ilikuwa ni theater, na kulikuwa kuna mama pale alikuwa anafanyiwa upasuaji pale na madaktari. Na pale madaktari of course wamejitahidi kwenda na uhalisia wa vifaa, nguo zile scrubs na vitu vingine. Sasa shida ikaja kwenye zile taa bana. I say zile taa ni za barabarani kabisa zile. Yaani hapa ukiziangalia ni kama wametupiga kabisa live live bila chenga. Na kwa uwezo ambao Diamond anao asingeshindwa kabisa kupata zile taa za theater, zile ambazo ni original kabisa. Lakini wakaona watumie hizo hizo za barabarani na it's fine, kitu kimekaa vizuri, japokuwa kwa wachunguzaji wa mambo kama sisi tutagundua hapo uhalisia ulikuwa haupo kabisa. Na wodi namba 3 ilikuwa ni wodi, ilikuwa ni leba, ambapo kulikuwa kuna mama pale anakaribia kujifungua, yupo kwenye uchungu, na pale manesi walikuwepo na madaktari walikuwa wanapambana kuandaa mazingira ya kujifungua, na kuna mme wake pale alikuwepo, amemtembelea, amemletea maua, na it's like alikuwa anamwambia ajitahidi, na alikuwa kama anampa nguvu ya kuweza kujifungua safi kabisa. Na upande wa maabara hakuna shida, kulikuwa hakuna shida, walijitahidi kufanya poa sana. Na mwisho kabisa Diamond Platnumz aliingia kwenye stage kama mgonjwa mahututi akitokea kwenye ambulance na akakiwasha kama kawaida. Sasa inaonekana kwenye maandalizi au rehearsal ya seti hii ya hospitali ndipo ambapo Diamond Platnumz alitupoteza kabisa na watu wakaamini kweli kuwa anaumwa. Una lipi la kusema juu ya kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz Arusha na seti yake hii ya hospitali? Mimi naona hii ndio seti bora kabisa kati ya seti zote ambazo ameshazifanya kwenye majukwaa ya Wasafi Festival yaliyopita. Nini komenti yako juu ya hiki ambacho Diamond Platnumz amekifanya jana Arusha?